SIMBA haitendewi haki, sasa zinaendelea propaganda za Anthony Mligo. Ni maneno ya mchambuzi Gift Macha ambaye ameweza kutoa yaliyomo ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anadai kwamba kuna namna SIMBA haitendewi haki. Kuna propaganda nyingi zinazoendelea za kuishambulia SIMBA Sport Club. Zilianza wakati anaondoka Shabalala, zikaja kwenye usajili. Inaonekana SIMBA imeshindwa kusajili wachezaji fulani. Majuzi watu wakazua jingine kuwa SIMBA haitaki kucheza ngao ya jamii. Mara zikatolewa picha na jezi za SIMBA zimevuja. Sasa naendelea propaganda la Anthony Mligo. Kama kuna wakati SIMBA inashambuliwa kuliko wakati mwingine ni sasa. Sijui kuna nini nyuma ya pazia, ila kuna namna SIMBA haipewi HESHIMA inayostahili. Aliweza kutoa maoni yake Gift Macha wakati akitoa maoni yake kutokana na propaganda ambazo wanafanyiwa SIMBA Sport Club, huku akiwa anaendelea kujinoa kwa ajili ya michuano tofauti tofauti, ambapo awali ilianza propaganda ya Shabalala, ambapo Shabalala ilienda lakini baadaye ikaweza kuzima, lakini hao hao wakaendeleza tena, wakaja wakabadili gia angani kwa kudai kwamba SIMBA imeshindwa kuwasajili wachezaji fulani, wakati sio ukweli. Baada ya muda mfupi ndipo ambapo zikavuja jezi za SIMBA Sport Club ambazo zimetambulishwa kama zilivyo, na ndipo ambapo wakadai baada ya hilo kubuma wakaanzisha la Anthony Mligo. Wakati la Anthony Mligo likawa limetoka, basi muda mfupi kabla ya uzinduzi wa jezi zikatokea propaganda nyingine tena ambazo zikadai kwamba Haji Manara anataka kurudi SIMBA Sport Club, huku akishauri kwamba kuna sehemu ambayo SIMBA haiko sawa, hivyo kuna wakati SIMBA inatakiwa wajitafakari kwa kuwa haiwezekani kila siku wao ni wao tu, hivyo na kudai kwamba SIMBA haipewi HESHIMA kama ile ambayo anapewa, kwa kuwa kama ingekuwa ni timu au nchi nyingine basi SIMBA alistahili apewe HESHIMA kubwa zaidi kutokana na kile ambacho amekionyesha katika ligi ya Afrika, lakini kile ambacho amekionyesha kimataifa, hivyo hapewi HESHIMA kama anavyostahili kutokana na propaganda ambazo zinafanywa na watu waliopo kwenye nchi ambayo haimtakii mema SIMBA Sport Club, na ndio maana kila siku ni propaganda za kwake tu.